Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa leo ni Juni ya tarehe 10, 2022, basi nikukaribisha tuweze kupitia habari kubwa za magazeti. Magazeti mbalimbali ikiwemo magazeti ya michezo pamoja na magazeti mengine ambayo sio ya michezo. Basi jina langu ni Jepson Ho, basi nikukaribie tuweze kupitia habari kubwa za magazeti, na bila kupoteza muda basi tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema Chama atoa msimamo Simba kutua leo da na kiungo azulula na mkataba. Mmeona mzigo Yanga yaongezewa noti kombe kama mbele urais Yanga ni Hansi Msola umakamu. Mambo ni moto. Ewane Ten Hag atema Mingo kocha ya asema Yanga ni bangala. Ewane sasa tuendelee na gazeti lingine, ni gazeti la Nipashe ambalo linasema mshtuko bunge laipa serikali miezi mitatu majibu mauaji hifadhini. La Samia aigiza benki zishushe riba za mikopo. Na gazeti lingine, gazeti la michezo Nipashe ambalo nasema bingwa ligi kuu bara kusomba shilingi milioni 600. Poulsen asema Stars ilizidiwa ubora na Algeria. Na gazeti la Mwananchi nasema vitambulisho vya NIDA vyazua hofu na hatima ya Ole Sabaya na wenzake bado. Tutavilinda viwanda vya ndani. Huyu ni Samia anasema. Na gazeti lingine, gazeti la Habari Leo ambalo nasema Samia azuia kutoza kodi za nyumba na apiga marufuku uuzaji kahawa nje. Azipa nguvu mamlaka za maji kama kawaida, na muuza matunda adaiwa kunajisi wanafunzi da. Gazeti la michezo Habari Leo nasema Poulsen asema kipigo kimetuvuruga kinoma. Hansi agombea urais wa Yanga. Na gazeti la Uhuru nasema uwekezaji nchini upo salama. Samia nasema filamu ya The Royal Tour ilivyoifungua Tanzania ni ukurasa umeorodheshwa hapo. Gazeti lingine, gazeti la Majira ambalo nasema Samia aandika rekodi miradi ya mauaji, miradi ya maji nchini, sio mauaji, samani kumradhi. Na adaiwa kuua mume akidai hana msaada. Serikali kuwadhibiti wanyama wakali nchini. Na gazeti la Jamvi la Habari Sport linasema Samia atenga bilioni 20 kuinua alizeti na mchikichi Kagera. Makamu wa rais kuzindua maonesho ya TVET leo. Leo ni Ijumaa ya Juni ya tarehe 10. Tuendelee na gazeti la Zanzibar Leo ambalo linasema Hemedi asema kwa mweni mrundikano kesi za udhalilishaji. Wawakilishi wachagua wenyekiti wapya. ZSS kuja na mafao mawili mapya. Na gazeti la Wamachinga nalo nasema wana Kagera, nendeni mkachanje uviko 19, twendeni tukahesabiwe na sensa ya. Gazeti lingine, gazeti la Tanzania Leo ambalo nasema kazi inaendelea, Samia ashusha neema Kagera, na Dr. Tulia atoa siku 90 uchunguzi tuhuma za Waitara Murugo, asema ushahidi waliotoa haujitoshelezi bado. Na polisi da wachunguza mauaji ya watu 12. Katika michezo pia anasema Yanga Aziz Ki wafikia pazuri sana. Na mageuzi ya kilimo, spika atoa miezi mitatu uchunguzi wananchi kuuawa hifadhi Tarime. Majaliwa asema tunaimarisha mifumo itakayozuia wanyamapori kuingia makazi ya wananchi. Na gazeti la Mwanahabari nalo linasema uelekeo mpya mapinduzi ya kidigitali. Rais Samia aendeleza mapinduzi ujenzi miradi ya maji. Waziri mkuu afanya ziara kukagua maendeleo ya ujenzi Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Gazeti la Mwanahabari michezo na unasema bingwa ligi kuu kombe jipya na shilingi milioni 600. Gazeti la Raia Mwema linasema Makonda hashitakiki, Waanglikana wacharuka, wamvaa askofu mkuu wakimwombea hekima kutafakari upya. Ni kwa kudaiwa kutumia dola kutatua migogoro ya kanisa lao. Mwanajeshi afumaniwa usiku anyofolewa pua.
Hatari sana. Gazeti la michezo la Mwema linasema GSM waiteka Yanga. Mchakato wa kocha Simba wafikia patamu na kutawala nafasi za juu za uongozi kama kawaida. Mambo bado ni moto. Wa Machinga Sport nasema Mayele au Harubi timu kongwe Afrika za saka saini yake. Engineer Hersi ndani ya kanyang'anyiro kugombea urais wa klabu ya Yanga. Lacazette ajiunga na Lyon kwa miaka 5 bila malipo. Ya basi magazeti ya leo mimi sina la ziada. Ulikuwa na mimi Jebson Paul. Basi mimi nasema asante kwa kuwa na mimi. Pia natoa shukrani kupitia Jebson Paul TV pamoja na magazeti ya Leo TV. Basi zanipa nafasi ya mimi kuwa pamoja na wewe. Kama bado hauja subscribe hapa Jebson Paul TV na magazeti ya Leo TV, basi subscribe kusudi mambo yaweze kwenda pamoja, kwenda sawa kabisa. Basi na ziada nasema asante kwa kuwa na mimi. Napenda basi uweze kutoa maoni yako kuhusu na kipindi umekionaje, au kitu gani ambacho unahisi wewe tuweze kukiweka sawa ili kusudi mambo yaweze kwenda vizuri. Subscribe hapo, alafu toa maoni yako juu ya kile ambacho unaona kitakuwa ni ushauri mzuri kwetu ambao utatusaidia na kuweka mambo yaweze kwenda vizuri. Basi na la ziada nasema asante.